La Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Amani ya Bwana iwe nanyi. Ndugu zangu, karibuni kwa tafakari ya neno la Mungu tarehe 8 mwezi wa 11 2018, siku ya Alhamisi. Mwezi wa 11, nazidi kuwakumbusha kuwaombea ndugu zetu marehemu. Mwezi wa 11 umetengwa rasmi kwa ajili ya ndugu zetu marehemu. Tusikilize maneno yanayotuongoza siku ya leo, neno la Mungu. Somo la kwanza kutoka barua ya Mtume Paulo kwa Filipi sura ya 3 mstari wa 3 mpaka wa 8, na Injili ya Luka sura ya 15 mstari wa kwanza mpaka wa 10. Watoza ushuru wote na wenye dhambi walikuwa wakimkaribia Yesu wamsikilize. Mafarisayo na waandishi wakanung'unika wakisema, mtu huyu wakaribisha wenye dhambi, tena hula nao. Akawaambia mfano huu akisema, ni nani kwenu mwenye kondoo 100 akipotewa na mmojawapo, asiyewaacha wale 99 nyikani, aende akamtafute yule aliyepotea hata muone? Naye akisha kumwona humweka mabegani pake akifurahi. Na afikapo nyumbani kwake waita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimekwisha kumpata kondoo wangu aliyepotea. Nawaambia, vivyo hivyo kutakuwa na furaha mbinguni kwa ajili ya mwenye dhambi mmoja atubuye, kuliko kwa ajili ya wenye haki 99 ambao hawana haja ya kutubu. Au kuna mwanamke gani mwenye shilingi 10 akipotewa na moja, asiyewasha taa na kufagia nyumba na kutafuta kwa bidii hata ione? Na kisha kuiona, waita rafiki zake na jirani zake, akawaambia, furahini pamoja nami kwa kuwa nimeipata tena shilingi ile iliyopotea. Nawaambia, vivyo hivyo kuna furaha mbele ya malaika wa Mungu kwa ajili ya mdhambi mmoja atubuye. Neno la Bwana. Ndugu zangu, somo hili la Injili tulilosikia linatafakarisha kitu kimoja kikubwa juu ya jinsi sisi tulivyo wakosefu tunavyopaswa kumrudia Mwenyezi Mungu. Yesu ametoa mfano wa mtu yule aliyekuwa na kondoo 100 akapotewa na kondoo mmoja, lakini pamoja na kwamba waliobaki ni 99 na walikuwa ni wengi, aliwaacha wale 99 akaenda kumtafuta yule mmoja aliyekuwa amepotea. Na anasema anapompata yule mmoja, basi anawaita rafiki zake, wanafurahi. Ndiyo ilivyo katika maisha yetu. Tunatenda dhambi, tunamkosea Mwenyezi Mungu, tunapotea. Lakini kwa huruma yake Mwenyezi Mungu, Mungu anatusubiri turudi, Mungu anatusubiri tutubu, Mungu anazidi kututafuta. Sote ni wadhambi, lakini huruma ya Mungu na mapendo ya Mungu ni makubwa mno. Tujongee tena huruma ya Mungu, tumwendee yeye, hata kama tuna makosa makubwa kiasi gani, yeye anatusamehe na kutupokea tena. Tujute dhambi zetu pale tunapomkosea Mwenyezi Mungu na tumrudie yeye. Nikutakie neema na baraka katika yote yale unayoyatenda, kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Tumsifu Yesu Kristo.